Uchukue mtu. Umeona vitu hivyo? Wewe una akili, wewe una akili. Lakini sasa uone kwenye kambi yao sasa star, mimi nimesearch jana kwenye page, open page ya Simba.
Eh, eh. Eh, bwana. Eh, kwanza inahusiana na ile live ya siku ile, inaweza ikahusiana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikufundisheni. Mimi sina elimu kubwa ya hii akili ya kilimwengu hii.
Eh.
Lakini Allah amenipa ufahamu mkubwa kwa sababu nimepita pita madrasa kidogo. Unajua kusoma elimu ya akhira ufahamu wake ni mkubwa kuliko hata hao wanayesoma katika elimu za kilimwengu.
Mashallah, yes, yeah.
Nakupa chukua hiyo.
Eh.
Sababu moja, unapata ufahamu ya akili inakuwa si akili yangu mimi.
Ah, ah.
Allah ndo ananishikilia mimi ile akili yangu mimi.
Naam.
Na wenye majina ya Muhammad wa buruzi.
Hata siku moja.
Fuatilia vizuri. Umwambie jambo akafuata tu, lazima aitafakari kwanza. Ndio viliko hivyo Niliposikiza interview ya Chama Insta Live alivyoingia.
Muhammad, yes. Eh, eh, eh,
Sababu Chama nampenda sana. Nampenda sana sana, mchezaji wangu Chama, ila usonesho wake.
eh,
Nilipoingia Insta Live, nilivyoona alivyozungumza issue alivyoulizwa kuhusu transfer ya kuondoka, majibu aliyojibu, nikaona kabisa huyu tayari akili yake ishawaza kuondoka.
eh, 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 eh.
Why Edo? Wenzetu wana mifano. Chama
Unajua alijibu nini pale alipouliza maswala hayo?
Yes.
People come and go.
Umeona vizuri? Na labda niwaambie kwa nini hawa wanakuwa alijibu vile. Chama ni mchezaji ambaye ni Mzambia na anaitwa national team. Chama wiki moja kabla ya kufanya kuingia Insta Live alimpost yule Patson Daka ule ambaye alikwenda Leicester City.
Eh, eh,
Akaambia unatuinspire.
Ambaye na unaelewa vizuri, yani alipost yule jamaa ambaye amekwenda Leicester City.
eh, mm.
Uone kambi moja mtu kama yule Hashumu. Unajua wenzetu tofauti na sisi.
Yeah.
Sisi hatuumii hata aje Samatta hapa.
Eh, eh,
Hamshughulishi mtu, ndio tu sisi tuko hivyo Tanzania.
eh. Tofauti yetu na wao.
Lakini wenzetu wanakuwa wanashughulishwa. Huyu mimi nipo naye kambini. Yani national team, namjua mtaa mmoja. Yuko Leicester City, uko vizuri eh? Mshahara anachukua mkubwa. Afu wewe unajikuta labda wewe upo Simba Sports Club. Sisi klabu ndogo ni klabu kubwa. Alafu muonesha uwezo mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Si ndio? Alafu na labda fahamu kila hizi timu zinazozidi kuwa kubwa ndipo zinapokuwa wapinzani wa timu zingine.
Ndio.
Na sifa ya kuwa mpinzani wa timu zingine mojawapo ni kudhoofishwa. Labda watu wafahamu tu. Sifa ya kuwa mpinzani shekhi mojawapo ni kudhoofishwa.
Watataka wakudhoofisha ili usiwabudu.
Leo hii TP Mazembe na AS Vita unaonaje nguvu yao tofauti na mwanzo?
Hapana.
Unajua kwa nini? Baada ya kugundua Waarabu kwamba hao ndio wapinzani wetu wakubwa sasa, wakaanza kuwadhoofisha.
Eh, eh,
Kikosi cha kwanza cha Mazembe cha AS Vita kinakumbuka kimpiga Simba goli 5. Chote tafuta sasa hivi wanakiona. Chote
Kiliondoka ondoka.
eh, wametawanyika,
watu wameondoka nacho.
Na mmoja anakuja Yanga.
Chote watu wameondoka nacho.
wameachiwa manyoya.
Wachia manyoya kwa sababu wale ile klabu inakuwa uwezo wao wa mishahara ni mdogo.
Eh,
Wanakuja watu wanatoa mishahara mikubwa.
eh,
Sasa silaha moja hapo ya kuzuia haya mambo sasa.
eh,
Mashabiki wenu sasa wanapenda raha. Mshaonjesha nusu ya raha. Hiyo maana naongea na matajiri hapa.
eh,
Mshaonjesha nusu ya raha. Sasa mnapofanya hivi mtaje kuua watu. Cha msingi sasa hapa ni kuboresha katika mishahara yetu. Ina maana wale watu wakifika labda mshahara milioni 45 kwa mwezi, ina maana sasa hivi vilabu vyetu vya tayari kuanza kulipa milioni 50 kwa mwezi. Vipo tayari? Edo, jibu vipo tayari?
Bwana, nasikia
Basi mashabiki endelee kukubali maumivu kama haya ya kila siku ya wachezaji kuondoka zao. Yes, Edo.
nasikia Miquissone 34 kwa mwezi.
Tell me kwa mwezi. Umemwonea Miquissone.
Hapa hapa au kule Mongwe, hapa au kule
Umemwonea Miquissone.
Kule.
anakwenda
Hiyo milioni umemwonea Edo, mimi nakupa chukua hii.
kidogo ile
Miquissone, mishahara ya juu ya Al Ahly unajua? Mtu abeba mpaka B kwa mwezi. Ule goalkeeper ule nani ule?
wa national team.
Mpaka B anachukua kwa mwezi, bilioni 1 kwa mwezi. Ndio Miquissone akachukua 34. Bado
34, Chama 25.
Yule mtoto alimwadhiri yule goalkeeper kati kati ya eh.
ani itakuwa hiyo itakuwa hiyo 34 imempunguzia, yani hapo mimi nakika hapo. Nataka kwa mwezi Miquissone akabeba hata 500.
Wapi?
Bana, huyo ndio Maalim Zingizi RDJ.